Sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa utupu tena ukiwa, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru. Mungu akasema, Mungu akasema. Lile neno lake lile ndio lililofanya kila kitu. Mungu akasema. Basi kwa sababu Mungu alitumia neno lake kuumba, yani alisema. Mungu alitumia neno lake akasema na iwe ikawa, na iwe ikawa, na iwe ikawa. Biblia inatuambiaje tena? Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Basi tutarudi tena kwenye kitabu cha Yohana ambapo tutamjua zaidi pale Mungu aliposema na neno lake likaumba. Hapo mwanzo, hicho ni kitabu Injili kama ilivyoandikwa Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo neno ni nani? Tuendelee kumsoma. Biblia inaendelea kutuambia kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo kulimokuwa uzima. Tunasikia kwanza, vyote vilifanyika kwa huyo neno, pasipo yeye hakuna chochote ambacho kiliweza kufanyika. Biblia inasema hivyo. Na tukirudi kwenye kile kitabu tuliposoma pale mwanzo, kitabu cha Mwanzo kinasema kwamba Mungu akaamuru akasema na iwe. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema liwe anga, likawa. Mungu akasema, akasema, akasema hivi na inakuwa. Lakini tunaona hapa tunaambiwa kwamba naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo hilo neno la Mungu ndo lililoumba. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo tunaona pale katika kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu tunasikia hapa, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa yeye, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Tunajua wazi kwamba Mungu ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Yaani yeye ndiye mwanzo na mwisho. Kabla yake hakukuwa na Mungu mwingine, na badala yake au baada yake hapata tokea Mungu mwingine. Haleluya!
Amen.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Yaani kwa huyo neno vyote vilifanyika, pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Tukiendelea pale, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Yaani kumbe ndani ya huyo neno ndimo mulimokuwa uzima. Ndani ya huyo neno ndimo kulimokuwa uzima.
Amen.
Kwa hiyo ndugu yangu, usipokuwa na huyo neno, wewe huna uzima. Huo uzima unaouona ulionao sasa hivi utakatika ghafla tu, kwa sababu humo hauna huyo neno ambaye ndani yake ndimo humo uzima. Uzima gani? Uzima wa milele.
Amen.
Uzima wa milele.
Ndio.
Usije ukafikiri ukiishi hapa duniani ukifa ndo imeisha hiyo. Hapana. Yaani ukifa ndo unaanza maisha mapya. Ukifa ndio mwanzo wa maisha mapya, aidha jehanamu au peponi.
Yaani paradiso ya Mungu. Sasa ni uamuzi wako kuchagua kwamba neno akae ndani yako ili uwe na huo uzima, au akae mbali na wewe, nawe ukifa uende sehemu ya adhabu ambayo ni jehanamu ya moto, jehanamu ya moto yenye moto na mafunza ya moto usiokoma, moto wa milele, moto usio na mwisho, moto wa milele.
Usiozimika huo. Amen.
Jihadhari mtu wa thamani, kwa sababu Mungu anakupenda sana na hataki hata mtu mmoja apotee, bali wote wafikirie toba.
Amen.
Lakini anaendelea kusema kwamba sio tu kwamba ndani yake ndimo kulikuwa na uzima basi, hapana. Anasema kwamba ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nuru ya watu, nuru ya watu. Kwa hiyo kumbe, ndugu yangu, ukiwa gizani huna huyo neno, basi wewe utaenda gizani tu, gizani tu. Lakini ukiwa na huyo neno, neno huyo ni nani? Tutaendelea kumuelezea, utakuja kupata jibu kamili kwamba neno ni nani na ana umuhimu gani akikaa ndani yako. Kwa hiyo neno ndio nuru yako. Kuna mtu ambaye anaweza kwenda kutembea gizani asijikwae? Ni mara chache sana, lazima tu utamulika hata na kitochi chako ili uone usije ukaanguka. Lakini ukitembea nuruni unaona, hata ukijikwaa unaweza ukainuka vizuri ukajikung'uta, kwa sababu umejiona sasa nimechafuka. Lakini unaweza usione pia. Ukiwa gizani ni hatari zaidi. Ukiwa nuruni ukijikwaa ni bahati mbaya, kwa sababu unaona kabisa kuna kisiki, kuna jiwe. Lakini ukiwa gizani huwezi kukiona kisiki, unaweza ukajikwaa ukitembea gizani. Yesu Kristo ndo alikuwa nuru ya watu. Neno linasema naye neno nami, neno linasema, neno linaendelea kusema, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. My dear, inawezekana leo wewe unafikiri kwamba Yesu Kristo kuwa naye na kuwa na dhehebu lako, labda dhehebu lako ndo linamweza Yesu. Hapana, hapana. Yawezekana wewe ni dini nyingine, imani nyingine, usiyomjua Yesu, usiyomtambua Yesu, lakini nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo ambaye hapa neno linatuambia kwamba yeye ndiye neno, naye neno ndiye nuru ya watu, naye neno ndo aliyeumba kila kitu, kilifanyika kwa yeye, hawezi kushindanishwa na chochote. Usije ukashindana, mimi nina mtume wangu, mimi sijui nina nabii wangu, alafu ukamwacha Yesu, unajidanganya.
Amen.
Yesu Kristo ndiye mfalme wa wafalme. Pasipo yeye hakuna uzima.
Amen.
Ndugu yangu, pasipo Yesu Kristo hauna uzima. Haleluya! Lakini neno linaendelea kutuelekeza kwamba ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuiamini kwa yeye. Ndio tunasikia hapa, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana ndo alikuja kuanza kumshuhudia Yesu Kristo, alitangulia ili amshuhudie kuwa atakuja huyu neno ambaye ni Yesu Kristo, ambaye yawezekana wewe leo hauna huyo neno ambaye ndani yake ndimo umo uzima, na uzima huo ndio nuru ya watu, yani ndio taa yako, kwamba bila yeye huko gizani, na ukiwepo gizani huwezi kuwa salama, lazima tu utatumbukia shimoni, utajikwaa kwenye kisiki.
Amen.
Kwa hiyo Yohana alikuja kuishuhudia ile neno. Linaendelea kutuambia huyo alikuja kuishuhudia ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Wote, sio baadhi, wote. Yaani hapa uwe na dini yako na dhehebu lako, ni wote mnatakiwa kumwamini Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Dhehebu lako ndugu yangu sio njia ya uzima, dini yako sio njia ya uzima, bali njia na kweli na uzima ni Yesu Kristo pekee.
Amen.
Lakini neno linaendelea kumwelekeza Yesu Kristo vizuri kabisa, ili wewe mwenye mashaka kwamba sasa mimi nitamwaminije Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wakati yetu ni mtume tu, alitumwa na Mungu tu, sijui. Lakini sasa ngoja tuendelee. Umeshapata picha kwamba huyo neno alikuwa ni Mungu, naye neno alikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo kama ndugu yangu huna huyo neno, wewe uko gizani, na ukiwa gizani tu utaangamia. Kwa hiyo kimbilia kwa huyo neno. Huyo neno ni nani? Tuendelee kumwangalia. Huyo hakuwa ile nuru, yaani Yohana hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi imtiaye nuru kila mtu. Yaani kulikuwako nuru halisi akija ulimwenguni.